Tulipokea taarifa kwamba kwenye hii hospitali ya Platinum ukuta ulikuwa umeanguka juu, kuangukia hapo chini palikuwa na wagonjwa, na katika mazingira hayo watu 9 wamenusurika kufa. Hiyo leo nikasema basi ngoja nipite niangalie, maana ile namna yenyewe ya maelezo ya ile tukio vyovyote unavyoambiwa haingii akilini kwamba ilikuwaje hawa mabwana wakakubali watu wakae chini sehemu ambayo juu kuna ujenzi. Sasa nikawa nasema kama ikiangukiwa na nondo nini nini, yani nilikuwa sijaelewa. Kwa pamoja na yote wakaniambia kwamba wamechukua maamuzi ya kusitisha huduma kwanza, na lengo la kusitisha huduma ilikuwa kwanza na sisi tufanye tathmini tuielewe hii hali. Na moja katika kusema tunafanya tathmini na kuielewa hii hali ni kuangalia kama vigezo vya usalama, masharti ya kuzingatia usalama wa watu yalikuwa yamechukuliwa wakati wa ujenzi ulivyokuwa unaendelea. Lakini in the meantime, ili kuto kutafuta balaa nyingine tena, tumekubaliana kwamba huduma zitasimama wakati wanarekebisha hiyo hali, na sio kama wanarekebisha hali, nimekwenda nimeiona, sio kama ukuta umeanguka, hapana. Kumbe kulikuwa na ujenzi huko juu unaendelea ambao ulikuwa unahusisha kuweka matofali sehemu zake. Yale matofali yameanguka huko juu, ama kwa kushikiliwa ama nini sijui, ndio maelezo nimepata. Lakini kwa sasa hivi wataalamu watakuja, wataalamu wa ujenzi, injinia wa mkoa, watu wa TBA sijui, na angalie kama jengo liko salama tu na kama vigezo vya usalama vimezingatiwa, kwa sababu moja, kwanza tunafanya kazi na huduma ya afya ya hospitali ambayo inavyoonekana ni kwamba watu wengi sana wanakuja kupata huduma hapo. Kwa hiyo hatutaki kuifungia kwa muda mrefu, lakini tunataka kuangalia kwamba hicho kilichosababisha ajali hiyo jana, masuala kama hayo yamezingatiwa, hili lisiwe jambo ambalo linaweza likajirejea tena. Kwa hiyo nimetoka huko, nimepita, nimeiangalia hali, nimeielewa, maelezo yalikuwa yananitatanisha, lakini nimeelewa sasa hivi vizuri. Maamuzi yangu ni kwamba basi wataendelea kusimama mpaka wahandisi, injinia, mhandisi wa mkoa na wenzake watakuja, wataangalia hayo marekebisho na kazi zilizofanywa katika masaa 24 48 haya, alafu kwa yale maeneo ambayo yanaweza kupatiwa huduma, yanaweza kutoa huduma, basi huduma iendelee.